Naam, karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho, kipindi kikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunakujia kenye kenye au mubashara katika shule ya upili ya Light Academy katika mtaa wa kifahari wa Karen hapa Nairobi. Sasa ni awamu ambayo nilikuwa nimeahidi kwamba tutakuwa tunatagusana na wanafunzi wa shule hii katika awamu ya Uliza Ujibiwe. Je, wanafunzi wana maswali gani kuhusiana na mada hii? Na mtazamaji una mada gani? Endelea kusemezana nasi kwenye Twitter ni katika Kaukelo Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Katika kuwageukia tu wanafunzi, salamu alaikum. Sasa ni katika awamu ya Uliza Ujibiwe. Mmewasikiliza walimu ambao ni wanajopo katika awamu ya kwanza, wakatoa na kutongoa hoja nyingi tu. Kwa hiyo sasa naomba sasa niwape fursa hii kuuliza maswali alafu walimu wajibu. Naomba tuanze nawe ndugu. Jitambulishe alafu ulize swali na utaje kidato chako.
Kwa majina naitwa Austin, kidato cha tatu. Swali langu ni je, wapata kwamba Sheng ni lugha ambayo imechimbuka juzi na ni changamoto kubwa sana kwa vijana hasa katika shule ya upili. Na mimi kama mwanafunzi naweza kumbana aje na tatizo hilo la Sheng?
Naomba tumpigie makofi kwa swali zuri. Asante sana. Mwingine aliye na swali, jitambulishe, utaje kidato chako alafu ulize swali.
Naam. Kwa majina ni Alpha Lumula, kidato cha tatu. Na swali langu ni tunapotazama katika shule mbalimbali, tunapata kuwa ni siku chache ambazo wametenga kwa ajili ya lugha ya Kiswahili.
Naam.
Je, unadhani kuwa hii pia ni changamoto ambayo inafanya wanafunzi wachukie Kiswahili?
Naam. Mpigieni makofi kwa swali zuri. Asante sana kwa swali zuri.
Kwa majina ni Mark Mathenge na swali na niko kidato cha kwanza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo swali langu ni hili. Hivi majuzi Wizara ya Elimu imetoa mfumo mpya wa elimu na huu mfumo mpya umempa mwanafunzi uhuru wa kutoa lugha moja.
Naam.
Katika hii uhuru mwanafunzi anaweza kutoa Kiswahili.
Asante kwa swali hilo. Mpigieni makofi. Naam, jitambulishe.
Naam, barabara kabisa. Kwa majina ni Charles Chitere, kidato cha kwanza. Swali langu ni kwamba tunaweza kuwa na maingiliano ya serikali katika somo la Kiswahili. Kwa mfano, Kiswahili kianze kufunzwa kuanzia shule za malezi ili mwanafunzi anapokuwa awe ameanza kujua Kiswahili kuliko Kiingereza peke yake kifunzwe. Kisha masomo mengine pia yanaweza kufunzwa katika lugha ya Kiswahili, si Kiingereza peke yake. Hata vitabu vya masomo mengine vichapishwe kwa lugha ya Kiswahili, si Kiingereza. Walimu watumie lugha ya Kiswahili kufunza.
Naam, asante sana, umeuliza swali kama maprofesa 10. Mpigieni makofi.
Kwa majina naitwa Andy na nina swali hili. Ni kipi haswa ndicho chanzo cha matumizi mabaya ya lugha na ni yapi masuluhisho?
Kuna mwingine ambaye ana swali kabla hatujafunga ili tuwaruhusu walimu kujibu. Naam.
Kwa majina ni Peter, kidato cha pili. Swali langu ni hili, ni jambo gani ambalo serikali inaweza fanya au tuseme wananchi au wachapishaji wa magazeti kufanya ili kuona jinsi magazeti ya Kiswahili yanachapishwa ili aweze kulingana na nambari ambayo magazeti ya Kiingereza yanachapishwa?
Naam, shukran sana. Mpigieni makofi. Na nadhani nyote mmeuliza maswali, sidhani ikiwa kuna yote ambayo tumefungia nje. Shukran sana, jipigeni makofi kwa kuuliza maswali mazuri. Naam, sasa wanajopo ambao ni walimu mmesikia maswali yao, maswali mazuri sana, hata baadhi yao wanauliza maswali kama maprofesa. Nakumbuka wa kwanza aliuliza kwamba tunawezaje kukabiliana na Sheng, kwamba Sheng ni kama inalemaza juhudi za kuendeleza Kiswahili sanifu, kwamba Sheng inawatatiza sana. Naomba tuanze nawe Bi Ireri.
Naam, Sheng ni mojawapo ya lugha ambayo imechipuka, lugha chapwa ambayo inapata kuathiri wanafunzi haswa katika mawasiliano yao. Kwa hivyo kile ambacho naweza waambia wanafunzi ni ya kwamba ni kule ufanye uzoefu, uwe na nidhamu, itakuja katika nidhamu yako sasa. Kusoma matini ya Kiswahili kwa upana, hivyo utajiweka na maudhui tosha, utaweza kuwasiliana kikamilifu.
Naam. Naomba Bwana Ali.
Labda nijibu swali tu la mwanafunzi, nafikiri ni Said aliuliza kwamba licha ya kuwa yeye anazungumza lugha ya Kiswahili na malezi yake hutumia lugha ya Kiswahili, bado hawafanyi vizuri.
Naam.
Nafikiri wanaotoka Mwambao wa pwani ni mtazamo tu kwamba anatoka mwambao wa pwani na uwezo kuzungumza Kiswahili, lakini huko kwa mwambao wa pwani kuna lahaja mbalimbali kutoka pande za Kwale, Lungalunga zipo lahaja, Shimoni ipo lahaja, katikati ya Msambweni na Shimoni zipo lahaja.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mwanafunzi ambaye anatoka katika upande huo anafaa kuliangalia kwa undani.
Ameuliza mwanafunzi swali jingine, je, inakuwaje kwamba mambo mengi, stakabadhi nyingi za serikali zinaandikwa kwa Kiingereza, mawasiliano ya serikali yanaendelezwa kwa Kiingereza, ilhali taifa la Kenya mwaka 2010 liliidhinisha katiba kama chombo cha kuongoza katika masuala yote, na katika hapo kaamua kwamba lugha ya taifa nchini Kenya itakuwa ni Kiswahili. Kisha katika hiyo ibara ya 7 inasema kwamba lugha za taifa za Kenya ni Kiswahili na Kiingereza. Kwa misingi hiyo wametoa ruwaza kwamba Kiswahili kinastahili kuwa na nafasi ya juu sana katika mawasiliano, kwamba kitatumika katika shughuli zote za kirasmi nchini Kenya, iwe ni bungeni, iwe ni mahakamani, iwe ni shuleni. Lakini tatizo tulionao ni utekelezwaji. Wakenya wanajulikana kwa sera, kwamba wanaunda sera nzuri, watakutana wapange mambo, lakini utekelezaji wake unakuwa ni tatizo. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe kuishinikiza hii serikali yetu kupitia kwa vyombo kama hiki cha runinga kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinawafikia wanaostahili kufikiwa, ili kwamba wahakikishe kwamba utekelezwaji wa haya yanafanyika.
Naam.
Jambo ambalo ningependa kuweza kushadidia na ambalo ningependa kuambia wanafunzi hapa, wakati ambapo tunashadidia matumizi ya lugha ya Kiswahili, hatusemi kwamba lugha nyingine kama Kiingereza hazina umuhimu wowote. Na nadhani kuna tatizo katika nchi yetu na ambalo hata sisi baadhi ya walimu tumerithi na tunawarithisha hao wanafunzi kwa kuambia kwamba Kiswahili ni kila kitu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili, lakini lazima tujue mahali pa kutumia Kiswahili, mahali pa kutumia Kiingereza, mahali pa kutumia hata lugha ya Sheng.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano ukiangalia baadhi ya watu, hata wale ambao wameenda nchi za ng'ambo, pale ukikutana na Mtanzania na Mkenya, pale ng'ambo wao hutegemea Wakenya sana, kwa sababu Wakenya wana uelewa mzuri wa Kiswahili pamoja na uelewa mzuri wa Kiingereza.
Naam.
Kwa hivyo unapokuwa unapenda Kiswahili, usipuuze lugha ya Kiingereza, useme mimi nataka kusoma Kiswahili mpaka mwisho. La hasha, hii dunia huwezi ukategemea jambo moja tu katika maishani. Lazima uwe unajua lugha nyinginezo. Kwa hivyo wakati ambapo unatia bidii katika lugha ya Kiswahili, pia tia bidii katika lugha ya Kiingereza. Wakati ambapo unafunzwa hisabati shuleni, huambiwi kwamba hisabati ni muhimu sana, wachana na kemia. La hasha, lazima uchukue mambo yote ambayo unafaa kufanya uyape wakati ambao unastahili. Kwa hivyo pendeni Kiswahili na vile vile pendeni Kiingereza, kwa sababu kuna mahali ambapo utakwenda Kiingereza kitakufaa zaidi ikilinganishwa na Kiswahili. Si kwamba hujui Kiswahili. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na zana zote.
Alafu kuna maswali mawili ambayo hamjajibu. Ameuliza kuhusu namna ya kurahisisha ufunzaji wa sauti. Kuna bwana aliuliza kwamba mambo haya yangeanzia chini, wafanye yawe mepesi. Alafu kuna mmoja ameuliza, sijui ni ameuliza maswali mawili, ameuliza kwamba inakuwaje, kidogo swali nimekanyaga cheche, lakini kuna bwana huyu ameuliza, nimelikumbuka swali lenyewe, anauliza kwamba ikiwa anaweza kuruhusiwa kuachana na Kiswahili alafu aendelee masomo mengine. Alihusisha swali hilo na mtaala mpya, sijui mtamwambia nini.
Ningependa kusema ya kwamba ikiwa mwanafunzi atapewa ile nafasi ya kuchagua aidha aendeleze kusoma somo la Kiswahili au aliwache, basi hilo natumai litakuwa ni tatizo, kwa kuwa basi hatutakuwa tunasaidia kukienzi na kukiendeleza Kiswahili, kwa kuwa kama mwanafunzi atasoma tu Kiswahili kidato cha kwanza na kidato cha pili, pengine muhula wa kwanza na wa pili na kisha kukiacha, basi hatutakuwa tunapiga hatua katika kuendeleza na kuimarisha Kiswahili nchini humu.
Kabla hajampisha Bwana Chisha, sijui mtasema nini kuhusiana na sauti. Kuna mwanafunzi ameuliza kuhusu sauti, anasema kuna utata kwamba haya mambo yangerahisishwa kuanzia chini.
Nadhani ni tatizo ambalo lipo kwa katika mfumo mzima wa elimu kwamba hakuna ule mtiririko mzuri wa kimantiki wa mada zinazofundishwa. Mimi binafsi ninafundisha fonetiki katika kiwango hiki na kinginecho ambacho sitataja, na kwa sababu hiyo ninaelewa masuala ya sauti kwa ndani kidogo.
Naam.
Nimewahi kuangalia mitihani inayotungiwa wanafunzi wa shule za msingi kuhusiana na sauti.
Na jicho langu linaona makosa mengi sana kuhusiana na swala la sauti, hususan kuhusiana na swala la mtetemo na dhana ya sauti ghuna, kwamba sauti ambazo hazistahili kuwa na sifa bainifu ghuna zinatajwa kama sauti ghuna. Kwa hivyo kwangu ni kuna dosari hapo. Sijui mitaala inayotumiwa kufundisha vyuo vya walimu katika shule za msingi, na wala sina kinyongo na mwalimu anafundisha katika shule za msingi, lakini ninavyojua ni kwamba kuna matatizo makubwa nikilinganisha mambo yanayofundishwa kuhusu sauti katika shule za msingi na yanayofundishwa kuhusu sauti katika shule za upili.
Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo, pana haja ya wale watu ambao wanahusika na ustawishaji wa mitaala nchini Kenya wahakikishe kwamba masuala yanayofundishwa katika shule za msingi na za upili yametafitiwa na wataalamu wanaoitwa wataalamu.
Naashiriwa kwamba joho la muda limetupwaya, jua la matilai linatua magharibi. Kwa hivyo naomba tutie kikomo katika awamu hii. Wanafunzi nawashukuru sana, nawatilia dua ya magufira kwake Manani. Nawashukuru kwa kuwa watulivu na kuuliza maswali yenye uzito, maswali yaliyokwenda shuleni. Nawatakia kila laheri. Mnaweza katika awamu ya kuagana tu, wanasema siku zote nyongo hukalia ini. Naomba labda mkorome tu kiduchu tu tunapoagana. Naam, shukrani sana, nawatakia kila laheri katika mitihani yenu ya kitaifa na vilevile nawatakia siha maishani. Dua magufira nimewapigia kwake Manani. Mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Mada au mdahalo mpevu umekuwa ni kwa nini wanafunzi huona Kiswahili kuwa somo gumu na suluhisho ni lipi ama suluhu ni ipi ama ni kipi ambacho tunaweza kufanya. Siku zote anayetendewa wema huweza kushukuru kwa wema huo ambao ametendewa. Kwa hivyo natoa shukrani kwa wasimamizi wa shule hii ya Light Academy, nanyi walimu wanajopo, tukiwa naye Bwana Ali Mangale, tukiwa na Bwana Chisia mwalimu wa Kiswahili katika shule hii, na mwalimu Jasper Ndimu, mwalimu wa tajriba, mwalimu wa miaka mingi. Asante sana Bwana Jasper kwa kutupa makaribisho ali tena adimu kisha bireri. Shukran sana, nawatakia siha na vilevile nawatakia heri maishani. Hadi siku nyingine hapo hapo, kudra majazi na majali watutilie maanani yale yote ambayo tumesema kuhusu makuzi ya lugha ya Kiswahili. Kumbuka kwamba pavumapo palilia kudarimika si kazi, na mgalegeza demani chombo kijuu ya mwamba. Hadi siku nyingine hapo hapo, kudra majazi na majali yake mterehemezi. Ikiwa ungependa kuja studioni ama kutagusana nasi, labda tuje kwenye shule yako namna tulivyokuja na kuanda Light Academy, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni Kaka Okello Kevin. Poteza chochote lakini usipoteze wakati. Hakuna duka linalouza wakati. Naitwa Kaka Okello Kevin.